Tunafahamu kwamba wakati wa mitume, wakati wa Bwana wetu Yesu Kristu, msalaba ulikuwa ni alama ya laana kwa kweli. Nyakati zile kule Yerusalemu na sehemu nyingine kulikuwa na watawala wa Kirumi, na hao watawala wa Kirumi walitumia adhabu ya kuwatundika watu msalabani kama namna ya kuwatisha watu waweze kuheshimu mamlaka. Tunafahamu miji ya wakati ule mingi ilikuwa imezungukwa na ukuta, na wanasema lilikuwa ni jambo la kawaida kukuta watu wametundikwa karibu na milango ya miji hiyo. Hii ilisaidia kuleta hofu, hii ilisaidia kwa wale watawala wa Kirumi kuwatawala watu kwa njia rahisi. Kwa hiyo msalaba haukuwa na picha nzuri sana. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu Kristu na wale wenzake walipotundikwa kule Golgota, wakati ule ilikuwa ni nje ya mji, ingawaje sasa hivi ni katikati kabisa Yerusalemu, lakini wakati ule ilikuwa ni nje ya mji na watu mbalimbali walikuwa wakiwaona, na kwa namna hiyo ilikuwa inawatia hofu watu. Huu ndio msalaba ambao tunajua katika karne ya 4 Mtakatifu Helena alienda kule Yerusalemu kujaribu kutafuta yale maeneo matakatifu ambako yalitokea matukio makubwa ya wokovu. Na walipofika pale Golgota walikuta kulikuwa kumejengwa kanisa la kipagani, na walipolivunja, walipochimba, wakakuta ile misalaba mitatu. Na kuanzia wakati ule na hasa kuanzia karne ya 7 ndio hii sikukuu ya kuabudu msalaba ikaangia kanisani kwa nguvu. Kwa sababu sisi kama Wakristo, kama tulivyosikia katika somo la pili, Bwana wetu Yesu Kristo alijishusha hata akachukua hali ya mtumwa. Sasa wanasema alichukua hali ya mtumwa kwa sababu gani? Kwa sababu enzi zile watu walikuwa wakiuzwa walikuwa ni watumwa tu, na Bwana wetu Yesu Kristo aliuzwa kwa vipande 30 vya fedha. Kwa hiyo kwa maneno mengine basi alichukua ile hali ya utumwa na akafa hiki kifo kibaya pale msalabani ili aweze kutukomboa. Kwa hiyo hii tunapofanya sikukuu hii ambayo ni sikukuu ya shirika hili, tuzidi kuombea hawa masista waweze kuishi maisha yao kwa kadiri ya hii karama ya msalaba, waweze hasa kujitoa na kutambua kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi, mara nyingi watu tunapenda vitu rahisi, mara nyingi watu hatuthamini sana yaliyo magumu, na mara nyingi watu hatuoni ile thamani ya msalaba tena. Kwa hiyo huu ni wakati wa shirika hili na hasa wale wa utawa watatu kuweza kuwa wainjilishaji ili sisi sote tuweze kuishi karama hizi ambazo zililetwa kwetu kupitia shirika hili. Kwa namna pekee leo hii pia tumesikia tunaazimisha sherehe za hawa masista wanaofanya jubilei ya miaka 50 na miaka 25. Wamefanya kazi katika shirika hili kwa muda huo. Kwa hiyo siku hii kwa kweli kwetu kwanza kabisa ni siku ya faraja. Ni siku ya faraja kwa vile tunaona kwamba bado kuna watu wanathamini msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo kama alama ya wokovu. Lakini pia basi leo tuna furaha kwa sababu masista wamefanya kazi nyingi miongoni mwetu. Tunapofanya sikukuu ya jubilei, katika maandiko matakatifu tunakumbushwa kwamba na Nabii Isaya aliposema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta niwahubirie maskini habari njema. Amenipaka mafuta ili niutangaze mwaka wa Bwana uliokubalika. Na ule mwaka wa Bwana ndio ule mwaka wa jubilei ambao katika kitabu cha Walawi tunaambiwa kwamba ni mwaka wa msamaha, ni mwaka wa matumaini, ni mwaka wa kuanza upya. Tunaambiwa kama mtu alikuwa amekopa katika ule mwaka wa jubilei alitakiwa arudishe lile deni au asamehewe. Katika mwaka wa jubilei watu hawakutakiwa hata kulima mashamba kwa sababu mazao yalitakiwa yaote Na hata watu maskini katika mwaka ule waweze kula vizuri. Kwa maneno mengine basi, mwaka wa jubilei ni mwaka wa kuanza upya. Kwa hao ndugu zetu waliofanya kazi katika shirika kwa miaka hii 50 na 25, tuzidi kuungana nao kumwomba Mungu awape nguvu ya kuweza kuishi karama hii ya msalaba katika shirika hili la Mtakatifu Gemma. Kama nilivyosema, haya sio mambo rahisi, ni mambo ambayo yanawezekana tu tukijiweka mbele ya Mungu na tukiamini kwamba msalaba ndio wokovu wetu. Tumsifu Yesu Kristo.